Ninamshukuru Bwana kwa uwezo aliyotupa na ninyi mlionyosha mkono kuendelea kufadhili kazi hii ya kutakasa nchi ambayo tarehe yake ilikuwa inatakiwa kongamano lianze leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kutokufikia uwezo wa kongamano kufanikiwa la kutakasa nchi kwa sababu ya ukosefu wa kutimiliza sadaka iliyoagizwa kwa ajili ya kuitakasa nchi, milioni 14 zilizotakiwa lakini hazikuonekana. Sadaka iliyopokelewa kutoka kwa Bwana katika mikono yenu niliyoipokea kwa Watanzania walioko ndani na walioko nje, mpaka kufika jana nikawa nimepokea milioni 3. Milioni 3 kwa kongamano lilivyokuwa linatakiwa kufanyika. Ikabidi baada ya kumlisihi Mungu anipe kibali hata kama ni kwa kidogo, ndipo Bwana akanipa kibali cha kutokulifanya tarehe 3, nikapewa nifanye tarehe 10, kuanzia tarehe 10 siku zile zile, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya wiki ijayo. Na kwa sababu tulikuwa tumealika mtumishi mwingine, akaonekana tarehe ya leo ana huduma sehemu nyingine, kwa hiyo hata kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumrudie Bwana. Ndipo akanileta kwenye hii Kutoka 32 niliyoisoma. Musa alipolia akaliziwa na Bwana, na sisi akatulizia aliponikubalia kwamba nitakwenda na wewe kwa uwezo wako huo. Ndipo nikabidi niitumie sadaka mlionipa enyi wanadamu na watu wa Mungu juu ya nchi hii na mlioko nje ya nchi, ili muione sadaka yenu ilivyofanya kazi. Msiseme nilikuwa natafuta kula sadaka. Sadaka yenu ilivyofanya kazi hiyo iliyopatikana ni hii. Ikabidi nitafute mirunda ya miti, jinsi unavyoona hili hema. Ikabidi nitafute mirunda ya miti. Nikaenda kule kijijini ambako kongamano linatakiwa kufanyika. Nikaanza kununua mirunda. Kila mrunda mmoja alikuwa ananiuzia 5,000 5,000, kila mti mmoja. Kwa hiyo nikabidi nitafute mafundi badala ya kuleta sasa yale matenti ya chuma, maana yamegoma, gharama zake hazipo. Kwa hiyo nikatafuta matenti ya hayo, nikabidi niende dukani kununua maturubai kama mnavyoonaga hema la mtumishi wa Mungu Mwakasege linavyokaaga lile la chuma, ndivyo nilivyoelekeza sasa kuweka hivyo ili kupunguza gharama, lengo watu wasimame kulia. Ndivyo mnavyoliona hili hema sasa lilivyokaa. Nikatafuta mbao. Kwa hiyo dukani nikawa nauziwa maturubai matano 55,000 na yaunganisha, unavyoyaona yameunganishwa. Nyinyi mnaoenda kwenye mkutano Mwakasege mnavyolionaga lile hema, ndivyo nilivyoyaunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikaunganisha jinsi unavyoyaona, nikatafuta mafundi ili wanitengenezee hema moja, yani ile hema moja libebe watu 1500 na hema moja nalo libebe watu 1500 ili wawe 3000. Bwana Yesu asifiwe. Ndo nikanunua mbao, nikanunua mishumaa, nikanunua kila kitu. Ndo nikaanza kufanya vile unavyoona linavyojengwa mpaka sasa hivi. Naona unaona mafundi jinsi mnavyowaona hapo wanavyolijenga namna hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikabidi niliweke la miti ili watu, sasa hivi jua ni kali, huwezi ukawasimamisha watu juani. Tunaweza tukaraumu kwamba watu hawajaja, kumbe hatujawawekea mazingira. Kumbuka watu walishaamini wakaasi. Kwa hiyo unapowaita njooni, lazima watengeneze mazingira ambayo yamkini pengine hawajawahi kuona mazingira ya namna ile katika Injili. Waone kumbe kuna viti tunaenda kukaa, kumbe waone kuna kivuli tunaenda kukaa kwenye kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu.
Nchi ya Tanzania na duniani kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa fadhili zake ambazo anaendelea kutufadhili. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu inatupa fadhili za Bwana ili tuendelee kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, ili tuendelee kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi. Nitasoma maandiko haya, ina maneno machache tu leo ya kuonyesha msisitizo wa kile Mungu anachoendelea kutufadhili na kutupa neema. Ezekieli 22 mstari wa 30. Ezekieli 22 mstari wa 30 unasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Alafu nitasoma Ayubu 22 mstari wa 21 unasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijilia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Rudie Mwenyezi Mungu, ukamrudie Mwenyezi, utajengwa ukiondoa uzalimu mbali na hekima yako, nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fadhili ya thamani kwako. Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Utamuomba yeye, naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo pamoja na Bwana kuyanena kila siku, maana hachoki kwa sababu ya neema yake. Nimesimama hapa ili kuyathibitisha maneno yake aliyoniambia na aliyonituma niyaseme, alafu nielezee kidogo. Kutoka 34, haya ndiyo aliyonifunulia. Kutoka 34 mstari wa 10 unasema hivi, mstari wa 10 unasema, akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nikutendealo. 11, lisikie, liangalie neno hili ni kuamrulo ninalokuamuru leo. Tazama, mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, Bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja-vunja nguzo zao na kukata maashera yao, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, wote wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolewa sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilipoambiwa usiwalilie watu hawa tena, kwa kweli moyo wangu ulihuzunika, kwa sababu swala la kutokuwalilia watu hawa tena ni Mungu kuiacha nchi. Yaani swala la kuzuia kutokulia maana yake ni swala la Mungu kuiacha nchi. Je, amekosekana hata mmoja wa kumshawishi katika nyakati hizi ili Mungu asifanye yale anayotaka kama alivyofanya Musa? Kwa maana nilipoambiwa tazama wanachokifanya, ndipo nikaona sanamu kubwa iko katikati ya nchi, na watu elfu maelfu waliendea kuiabudu ile sanamu na kuitolea sadaka. Ndipo akasema, unafurahishwa na machukizo haya? Nami nilianguka nikamlilia Bwana sana sana, nikamwambia Mungu, hata kama Watanzania wamekataa kutii kile ulichotaka, basi kwa uwezo ulioweka ndani yangu na kwa fadhili nilizozipata kutoka kwako, nilizie mimi pamoja na nchi yangu na watu walioko ndani yake, ili utukubalie mbele zako hata kwa uwezo mdogo tulionao, ili tusikike kwako, tupate kulia, wale uliowachagua wapate kukufikiria. Mungu nakusihi, Mungu nakusihi. Ndipo akanifunulia kitabu hiki. Ngoja nikufunulie. Sijui wewe Mungu anapokuambia niache niwaangamize watu hawa, sijui wewe huwa unamjibu nini Mungu? Mstari wa 7 Kutoka 32. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamejifanyia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea zabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. 9. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uwezo mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa akawatenda uovu, ili awapige kuwaua, apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulionao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na ya Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuambia, nitakizidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni. Tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairisi milele. Na Bwana akagairi ule uovu aliyousema, Ya kwamba atawatenda watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 29 unasema, basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama kati ya malango wa malago, akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana kwa uwezo aliyotupa, na ninyi mlionyosha mkono kuendelea kufadhili kazi hii ya kutakasa nchi ambayo tarehe yake ilikuwa inatakiwa kongamano lianze leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kutokufikia uwezo wa kongamano kufanikiwa la kutakasa nchi, kwa sababu ya ukosefu wa kutimiliza sadaka iliyoagizwa kwa ajili ya kuitakasa nchi, milioni 14 zilizotakiwa lakini hazikuonekana. Sadaka iliyopokelewa kutoka kwa Bwana katika mikono yenu niliyoipokea kwa Watanzania walioko ndani na walioko nje, mpaka kufika jana nikawa nimepokea milioni 3. Milioni 3 kwa kongamano lilivyokuwa linatakiwa kufanyika. Ikabidi baada ya kumsihi Mungu anipe kibali hata kama ni kwa kidogo, ndipo Bwana akanipa kibali cha kutokulifanya tarehe 3, nikapewa nifanye tarehe 10, kuanzia tarehe 10 siku zile zile, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tulikuwa tumealika mtumishi mwingine, akaonekana tarehe ya leo ana huduma sehemu nyingine, kwa hiyo hata kuwepo. Kwa hiyo tulichokifanya kwa uwezo alionipa Mungu kutoka kwenye milioni 14, ikabidi niandae kongamano angalau gharama yake ipungue, lakini lazima nisimame kwa ajili ya nchi yangu, hata kama uwezo wa kufikia umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema nikatafuta watu miongoni mwao, sio kwamba hawapo, wapo. Tukinyamaza kabisa, ndipo Mungu huamua mambo magumu sana. Ndiyo Mungu, ndipo Bwana akanipa uwezo huu na uoona leo. Kwa hiyo badala ya kukodisha matenti yale ya chuma ambayo moja niliambiwa ni 40,000, kwa sababu hauwezi ukawaweka watu uwanjani kwa nyakati hizi. Siku Mungu ananiambia 75% ya wanadamu duniani walishahubiriwa Injili wakaiacha imani. Wakati namuuliza, kwa nini Bwana watu hawaokoki watumishi wako wakiandaa mikutano? Ndipo akasema watu walishahubiriwa 75% ila hawajawahi kufundishwa kunihusu mimi, yani kumuhusu Kristo, kumuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa akasema, nilisema nendeni ulimwenguni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha. Sasa kuwafundisha ni kuwaketisha.
Hata Kristo aliwaketisha watu safu safu alipowaona makutano. Mathayo 5 inasema akaketi mlimani, akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema. Ukisoma hayo maneno mstari wa 3 ndio unasema hivyo, heri maskini wa roho. Tunaona hapo. Kwa hiyo akaniambia wakati huu watu wanapaswa kufundishwa ili wajue Mungu anataka nini na wao waajibike kitu gani, ni vitu gani wajitiishe kwake. Lazima wafundishwe neno lake. Kwa hiyo lazima tuwaketishe. Huwezi tu ukafika uwanjani ukawaweka watu halafu mkaanza kuomba. Unajua watu wamechukulia sana kazi ya Mungu easy, si kitu. Kwa hiyo wanataka hata ukiitisha maombi yasiwe ya gharama sana, maana ni maombi. Lakini kumbuka hivi, hamuwezi kufanikiwa bila kumjua Mungu kwanza. Haiwezekani. Biblia inasema hivi, Ayubu 22 tuliisoma, mjue sana Mungu. Hauwezi ukamjua Mungu bila kujifunza Mungu ni nani. Sasa watu wanatafuta mema halafu amani haipo. Nasema hivi, Mungu anatangaza amani haipo, lakini watu wanatafuta mema ndani ya nje ya amani. Sasa Mungu anataka ajifunue, ajulikane kwetu kwanza, ndipo mema yake yatuijilie juu ya nchi na kwa watu mmoja mmoja. Kwa hiyo hata wale tunaopewa neema tumfanye Mungu ajulikane. Tunasema sasa si ni maombi. Kumbuka huyo Mungu unayesema si ni maombi tu, si mpaka gharama yote hiyo, ndiye anayekupa uwezo wa kuongea hivyo, ndiye anayekupa uwezo wa kuchukua chakula kwenda kinywani mwako, ndiye anayekupa uwezo wa kwenda ofisini kwako, ndiye anayekupa uwezo wa kuendesha hilo gari, ndiye anayekupa uwezo ukalale kitandani, ndiye anayekupa uwezo mtengeneze harusi za gharama kubwa, ndiye anayekupa uwezo wa kufanya chochote, ndiye anayekupa uwezo wa kunyanyua mkono wako na kujimwagia maji kwenye mwili, ndiye anayekupa uwezo wa kujifungua mtoto hospitalini, ndiye anayekupa uwezo wa kuwasikiliza wanasiasa juu ya nchi, ndiye anayekupa uwezo wa kuyatamani yaliyo mema yanayotamaniwa na mataifa. Huyo huyo sasa ndio huyo huyo ninyi wanadamu mmemchukulia ize kawaida na kusema si ni maombi tu. Sasa simuyagharamikie haya maombi ili atufanikishe zaidi. Tusichukulie Mungu kawaida. Tumpendeni kwanza Yesu, tumpendeni kwanza Mungu. Biblia inasema yeye anipendaye ndiye ashikaye amri zangu. Kwa hiyo hatumtumikii kwa sababu ametuita. Hatumtumikii kwa sababu amekufa msalabani. Tunamtumikia kwa sababu tunampenda. Kwa nini? Kwa sababu yeye alitupenda. Sasa mojawapo ya kuonyesha tunampenda ni kutoa mali zetu kwa ajili yake, lakini pia kwa ajili yetu sisi wenyewe. Lakini sasa watu wamechukulia kawaida. Kwa hiyo anapoitisha makusanyiko tukusanyike, hamaanishi tu tukakae, tuzunguke, tumlilie. Utadilia nini? Aya, okay, mmeenda basi, tumekusanyika, tunafika tunalia tu. Lazima tulisikie neno lake lililobeba mapenzi yake, ili tutakapoyaelewa mapenzi yake na makusudi yake ni yapi, ndipo tuombe kuliandama hilo neno linavyotuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tukahitaji ile sadaka ya milioni 14 ndio ilikuwa inagharamikia hayo matenti, vyombo, viti, kila kitu, matangazo yote hayo, kwa sababu nilivyoelekezwa kwamba wataketi watu 3,000 wa kuomboleza juu ya nchi, Watu 3,000. Kwa hiyo itakiwa nichukue matenti 32. Matenti 32 ya kuketisha watu 3,000. Ukiipiga kwa haraka haraka inaweza ikaja kwenye milioni 4 na kitu au milioni 5. Natakiwa nichukue viti 3,000. Wakikupunguzia ni labda ni 300 300. Si ndio? Kwenye milioni karibia 3 kwa siku 4, siku 4 tulizokuwa tumepewa, siku 4. Natakiwa nikodishe vyombo. Kwa siku 4 niliambiwa milioni 2, maana yake kila siku 500,000. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengine mengi ambayo yalitakiwa yafanyike. Maana yake ile sadaka ikatekete, lakini kwa uwezo niliyopokea kwa Bwana kutoka kwenu ikakomea milioni 3. Ndipo Bwana akasema usiwalilie. Nikasema hapana, lazima tumrudie Bwana. Ndipo akanileta kwenye hii Kutoka 32 niliyoisoma. Musa alipolia akaliziwa na Bwana, na sisi akatulizia aliponikubalia kwamba nitakwenda na wewe kwa uwezo wako huo. Ndipo nikabidi niitumie sadaka mlionipa enyi wanadamu na watu wa Mungu juu ya nchi hii na mlioko nje ya nchi, ili muione sadaka yenu ilivyofanya kazi. Msiseme nilikuwa natafuta kula sadaka. Sadaka yenu ilivyofanya kazi hiyo iliyopatikana ni hii. Ikabidi nitafute mirunda ya miti, jinsi unavyoona hili hema. Ikabidi nitafute mirunda ya miti. Nikaenda kule kijijini ambako kongamano linatakiwa kufanyika. Nikaanza kununua mirunda. Kila mrunda mmoja alikuwa ananiuzia 5,000 5,000, kila mti mmoja. Kwa hiyo nikabidi nitafute mafundi badala ya kuleta sasa yale matenti ya chuma, maana yamegoma, gharama zake hazipo. Kwa hiyo nikatafuta matenti ya hayo, nikabidi niende dukani kununua maturubai kama mnavyoonaga hema la mtumishi wa Mungu Mwakasege linavyokaaga lile la chuma, ndivyo nilivyoelekeza sasa kuweka hivyo ili kupunguza gharama, lengo watu wasimame kulia. Ndivyo mnavyoliona hili hema sasa lilivyokaa. Nikatafuta mbao. Kwa hiyo dukani nikawa nauziwa maturubai matano 55,000 na yaunganisha, unavyoyaona yameunganishwa. Nyinyi mnaoenda kwenye mkutano wa Mwakasege mnavyolionaga lile hema, ndivyo nilivyoyaunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikaunganisha jinsi unavyoyaona, nikatafuta mafundi ili wanitengenezee hema moja, yani ile hema moja libebe watu 1500 na hema moja nalo libebe watu 1500 ili wawe 3000. Bwana Yesu asifiwe. Ndo nikanunua mbao, nikanunua mishumaa, nikanunua kila kitu. Ndo nikaanza kufanya vile unavyoona linavyojengwa mpaka sasa hivi. Naona unaona mafundi jinsi mnavyowaona hapo wanavyolijenga namna hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikabidi niliweke la miti ili watu, sasa hivi jua ni kali, uwezo ukawasimamisha watu juani. Tunaweza tukaraumu kwamba watu hawajaja, kumbe hatujawawekea mazingira. Kumbuka watu walishaamini wakaasi. Kwa hiyo unapowaita njooni, lazima watengeneze mazingira ambayo yamkini pengine hawajawahi kuona mazingira ya namna ile katika Injili. Waone kumbe kuna viti tunaenda kukaa, kumbe waone kuna kivuli tunaenda kukaa kwenye kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unayenisikia, huwezi ukatoka kwenye jumba lako la kifahari. Ni kweli unatamani kuja kusikia lile neno na kuomba, lakini utakavyoiona hali ya hewa ilivyo hauwezi kuja. Si wewe ni mashahidi?
Tunatokea kwenye makanisa yamejengwa vizuri na watu wanatamani kukusanyika kuomba. Ni kweli kabisa, watu sio kwamba hawahitaji kuomba, wana kiu ya kuomba, maana wana mateso. Lakini wakiangalia mazingira yanayokuwa yameandaliwa wanasema, siwezi, heshima yangu nilionayo siwezi kukaa pale. Lakini ukimwandalia mtu mazingira kama hivi mnavyoona, ni rahisi sana kuja akasikia na akaomba na akasikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikabidi sasa nijenge namna hiyo kwa uwezo Bwana alioniwezesha na kwa sadaka zenu ya milioni 3 iliyoonekana. Kwa hiyo sijala sadaka ya mtu hata 100, yote nimeenda kuiteketeza hapo. Kwa hiyo heri yenu ninyi mlionyosha mikono, neema ya Mungu itaambatana ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikabidi nitafute tena nguzo na mbao, kwa sababu jukwaa la chuma nilikuwa nimeambiwa milioni 4,300,000 kwa siku tatu, kwa siku 4, kulitoa hapa mjini Mwanza, kulisafirisha kulipeleka kule kijijini, likakae kule waliseti, ambalo ndilo lote lilikuwa linabeba kwenye zile gharama za milioni 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesimama hapa kuleta mchanganuo. Haleluya. Ili hata mliotoa mtiwe moyo kwamba hamjapoteza. Hata wale mliokuwa mnatamani kutoa, basi muwe na shauku kwamba sasa kumbe tumeona sadaka yetu inaenda kufanya kazi ile Mungu aliyoiagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa gharama nilizozipiga mpaka kutimiliza hili hema sasa likae hivi unavyoliona ni milioni 7. Sasa angalia, tumeokoa milioni 7 ziko nje. Kwa kwenye milioni 7 bado milioni 4 kuzipata. Ili sasa, kwa sababu hapa ili hema unaloliona huku mwishoni kwenye uingilio turubai zake hazijafika mwisho, kwa sababu hema moja linabeba turubai 15. 15. Na hapo tumeweka turubai 11 tu. Kwa hiyo bado 4 kwenye hili moja, ambalo ndani yake tutakapopanga viti watakaa watu 1,500. Kwa hiyo unaliona huku linakojengwa, hizi mbao unaziona zinazosimama, ambao sasa wameanza kusema hilo ni la pili, nalo litabeba watu 1,500 ili kukava watu 3,000, sawa sawa na siku 3 ambazo Yesu alikaa kwenye tumbo la kuzimu akiirudisha nchi na dunia na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Petro alipohubiri waliokoka watu 3,000 sawa sawa na siku 3. Haleluya. Sawa sawa na Utatu Mtakatifu. Hiyo namba inahesabika. Kwa hiyo hili la pili turubai zake hazipo, maana hela sina, nimemaliza. Ndiyo maana ikabidi nimsii Bwana anisogezee muda, niendelee tena kukusanya chochote kitakachoenda, kitakachokuwa kinaingia, naenda nashona tena turubai, hata ni mawili, napeleka wanafunika. Hilo jukwaa mnaloliona halijawekwa, maana pesa haipo ya mbao ya kulinunulia ili litengenezeke likamilike. Kwa hiyo kila kitu, pesa ya vyombo haijakamilika, haipo. Ya viti nimetanguliza tu 500,000 kwenye viti kuvishika, maana walinifanyia kila kiti ni 250 huko kijijini. Kwa viti 2,000 unaweza ukaelewa ni shingapi inayoingia. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kwa hiyo shauku yangu ni kuiona nchi inastawi na watu kuona wanastawi. Ndiyo maana natamani kila ninachokipata kiende kwenye kazi yake, ili watu wawe na imani na Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kushindwa kukava zile gharama tulizokuwa tumekusudia, kwa gharama iliyopatikana, na mimi nikabidi niipeleke pale. Yamkini Mungu hata akituona hivi aweza kutulizia akatuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kongamano letu litaanza tarehe 10 siku ya Alhamisi mwezi huu wa 7.
Badala ya leo tarehe 3, maana unaona kazi haijatimilika kwa sababu sina pesa tena ya kuendeleza hapo. Jana tumetoka kule usiku, nimetoka kule kijijini usiku, nimefika nyumbani saa 6 usiku. Nikabidi sasa nije nitoe mchanganuo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana alivyokuwa amesema usiwaombee, ametulizia hata kwa hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, bado natafuta milioni 4 na kuomba wewe uliyekuwa umenifadhili, nifadhili tena nikamilishe vyote, ili tarehe 10 tusimame kumlilia Mungu, ili watu wakae. Bado viti, bado vyombo, bado jukwaa. Badala ya kukodi la chuma, bali imebidi tu nitumie uwezo anaonipa Mungu nitengeneze la mabanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ambayo nimekuja kuifafanua siku ya leo. Muone sadaka yenu ambayo mmeituma imefanya mpaka hapo, watumishi wa Bwana, jinsi mnavyoona kijiji ambacho tutafanyia kongamano kilichochaguliwa na Bwana, vijiji 6 vyote vitakavyokusanyika hapa ndipo vitakavyokusanyikia hiki kijiji cha Kakobe, wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza, kata ya Kazunzu, jimbo la Buchosa. Ndio hapa hili eneo unaloliona wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo itoshe tu kusema moyo wangu hauna hatia kwenu. Sijara sadaka ya mtu, yote nimeiteketezea pale. Kwa hiyo hata kama itakosekana milioni 4 hiyo kukamilisha pale, basi nitanyosha mikono yangu kwa Bwana kwamba Mungu, sikula sadaka ya Watanzania, niliipeleka hapo. Wewe Bwana fanya maamuzi. Watakaokuja, hata kama wakija hao 1500, hesabu ya Bwana ikagoma alivyotaka, basi tutasimama hata kwenye hako ka kipande tuombe, hata kama ni kwa kusimama, si tuko kwenye kivuli, basi tutamlilia Mungu hata kama ni kwa masaa 12. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia haya maturubai unayoyaona yatatusaidia sasa kuwa tunatengeneza mahali pengine hivi hivi kuliko kuingia kwenye magharama makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumetengeneza kitu bado ni cha kudumu, kwa sababu tutakifanyia kazi sehemu ya Tanzania hii kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakusihi sasa, mwana wa Mungu, tupamalizie basi sasa kutoka kwenye milioni 14, basi tumebakiza, tumerudi gharama yote mpaka hizo siku 4 zikamilike ni milioni 7. Kwa katika milioni 7, milioni 3 zimetumika, jinsi unavyoona hema hilo linavyokaa, ujenzi unavyoendelea, kila kitu kimefanyika hivyo kwa utaratibu huo. Bwana Mungu awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema unayoturehemia na agano na miujiza unaenda kuifanya Tanzania na watu uliowakusudia kuomba. Baba, ninawaombea wote walionyosha mikono yao kutoa sadaka zao. Neema na mbaraka wako Bwana uambatane juu yao, na wale ambao sasa wameiona kazi yako inavyokwenda, sasa wameamini na kuwa kwamba Mungu tumekusudia kuisafisha nchi yetu bila kuangalia wingi wa vitu ulivyotupa, bali hata tulicho nacho unachotufadhili, na wale wanaoshauku kufanya kutoa sadaka zao, kunyosha mikono yao ili kutimiliza kazi hii, ili tarehe 10 tuweze kusimama. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mbaraka wako Bwana uambatane nao, mbaraka wako Bwana ukawe juu ya huyu mama, ukawe juu ya huyu baba, ukawe juu ya huyu kiongozi, ukawe juu ya huyu mkuu, ukawe juu ya huyu mfanyabiashara, ukawe juu ya huyu mkulima. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mbaraka wako pale watakaponyosha mikono yao kufadhili kazi hii kuitimiliza. Mungu, mbaraka kama uliokuwa mbaraka juu ya Yusufu, ukafunike biashara zao, ufunike na uzao wao, ufunike na matumbo ya uzao wao kwa wanawake, ufunike na ndoa zao, ufunike na nchi hii. Mbaraka wako Bwana Ufunike na wanachokilima mashambani, ufunike na kwenye malango wanaoyaingia. Mbaraka wako Bwana unapokuja kuistawisha nchi, amani yako Bwana inapoingia, amani ikawe katika malango ya wote watakaonyosha mikono na wale uliowaandaa kusimama kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Mbaraka wako ukawe juu yao kwa jina la Yesu. Mungu, agano lako kafanya na watu hao na wale watakaoingia Bwana Yesu, na wale ambao hawatajua wakati huu lakini watajua baadaye, wakaingia, mbaraka wako Bwana ukaambatane nao, mbaraka wako Bwana ukaambatane na kanisa lako, mbaraka wako Bwana ukawe juu ya watumishi wako, ukawe juu ya wachungaji wako, ukawe juu ya wa maskofu wako, ukawe juu ya walimu wa Injili, ukawe juu ya mitume, ukawe juu ya wainjilisti, ukawe juu ya manabii, ukawe juu ya waombaji, ukawe juu ya watawala, ukawe juu ya mawaziri. Huo mbaraka wenye moyo wako Bwana, huo mbaraka uambatane nao kwa ajili ya Tanzania. Ninawaombea katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, nuru yako Bwana ikamulike juu ya taifa hili, juu ya taifa hili, neema yako isimame kwa jina la Yesu. Ukawaponye magonjwa yao, ukawaponye magonjwa yao kwa sadaka zao kwa ajili ya kongamano hili, ukawaponye magonjwa yao kwa jina la Yesu Kristo. Ponya ndoa zao kwa jina la Yesu Kristo. Ponya kila ambacho Bwana ulichoniambia kwamba kila atakayenyosha mkono kufanikisha kazi hii utamponya kile kilichomfunga kwa jina la Yesu. Nami ninamwombea, ninamwombea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea neema ya msalaba, pokea neema ya msalaba, pokea neema ya Kristo, pokea neema ya Kristo, pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Kristo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ukatakasike, ukaponywe na kilichokufa kikahuishwe kwa jina la Yesu. Ukawe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana. Nawakaribisha, twendeni tukakamilisha kazi ya Bwana ili tuweze kusimama. Mungu awe pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo. Amen.